Halo?
Yes, hello.
Yes, hello. Naongea nani? Mbona ni usiku?
Ya, mimi ni mke mwenzio. So, nimeamua nikupigie simu leo. Nimechoka kujificha, nimeamua nijionyeshe.
Bila shaka wewe ni Queen.
Yeah, kama unanijua. I'm so excited. So tunajuana sasa.
Queen, ninakufahamu tu kwa njia ya message, lakini sijai kusikia sauti yako. Ninafurahi sana leo kusikia sauti yako. Kwa kuwa wewe umeshafanya utambulisho wako, kama hutojali, naomba na mimi nitoe utambulisho wangu.
Okay, ni vizuri kwa sababu mimi nishajitambulisha, kwa hiyo ni vizuri na wewe pia ujitambulishe kama hutojali pia.
Familia yangu Queen ina watu watano, wawili mimi na mume wangu, na pia tumebahatika kupewa watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Lakini kwenye hii familia wawili tunaumwa kwa kipindi kirefu sana, ila watatu ni wazima. Wakiumwa labda ni malaria, typhoid, kichwa, vitu vya kawaida. Ila bibi na mume wangu tuna ugonjwa wa kudumu wa miaka mingi sana. Nimefurahi sana wewe kuwa mmoja wa familia yetu. Tumekuwa sita sasa na hesabu zimekamilika. Watatu wanaumwa na watatu ni wazima. Karibu kwenye familia ya Queen.
Wewe. Halo? Naomba usikate hiyo simu, naomba usikate hiyo simu. Unasemaje? Unamaanisha nini? Una maana gani? Mbona sikuelewi? Naomba usikate hiyo simu, usikate hiyo simu tafadhali. Wewe, usikate hiyo simu tafadhali. Naomba unijibu maswali yangu. Kwa nini unasema hivyo? Unamaanisha nini?